Shughuli zilizopangwa katika maadhimisho ya miaka mitatu ya serikali ya awamu ya 8 ni kufungua au kuweka mawe ya msingi ya shughuli maendeleo. Natambua baada ya kipindi kifupi, mwezi wa Disemba na Januari hapo tutakuwa tuna shughuli ya miaka 60 ya mapinduzi ya nchi yetu. Huu ni mwanzo tu. Tuna miradi mikubwa sana ya ujenzi wa nyumba za gharama nafuu. Ningependa wananchi wote wa Zanzibar waishi katika mazingira mazuri. Tusiishi tena katika makazi holela. Na hili niwaambie ndugu zetu wa Wizara ya Ardhi, wahakikishe maeneo yanapimwa, viwanja vinagawiwa. Hatupendi kuona kila sehemu ina makazi holela. Tunapenda kuona sasa hivi mji umepangwa, nyumba ni nzuri, watu wanaishi katika makazi yaliyokuwa yana hadhi nzuri. Baada ya kusema hayo, nikushukuruni tena sana wote waandaaji wa shughuli hii, niwashukuru wasanii wetu kwa kutukuiza, maana hapa watu walitaka tuondoke bila burudani, nikasema haiwezekani. Ndugu zetu wa Kibati wapo, wacha watupe burudani kidogo, pamoja na kuchelewa dakika 2-3, lakini kwa kweli tumeridhika sana na burudani tulioipata, na nipende kusema kwamba asanteni sana ZSSF kwa kazi nzuri mnayoifanya, endeleeni. Wako watu wana wasiwasi ya kwamba pengine fedha za wastaafu zinatumika vibaya. Nataka nikwambieni fedha za wastaafu zinatumika vizuri sana. Fungu la kuwalipa lipo na la ziada ndio linalowekezwa. Na uwekezaji kama huu ambao unauza hizi nyumba, baada ya muda mfupi sana fedha zote zitarudi na wataweza kufanya mradi mwingine. Hongereni na endeleeni na kazi hizi.
Zanzibar Social Security.